Waziri wa fedha wa Israel anatishia kujiuzulu kutokana na makubaliano ya Gaza. Kujiondoa kwa waziri wa fedha huyo ambaye anatoka katika chama cha kidini cha Zionism katika muungano kunaweza kusababisha kuanguka kwa serikali ya Benjamin Netanyahu. Waziri wa fedha wa mrengo wa kulia wa Israel Bezalel Smotrich amelaani makubaliano ya kusitisha mapigano Gaza na kutishia kujiuzulu na kukiondoa chama chake cha kidini cha Uzayuni kutoka katika muungano unaotawala. Hatua hiyo huenda ikaiangusha serikali ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu kulingana na vyombo vya habari vya ndani. Mpango wa kusitisha mapigano uliotazamiwa kwa muda mrefu kati ya Israel na Hamas ulitangazwa siku ya Jumatano ya Januari 15. Chini ya masharti hayo, mapatano ya wiki 6 yatazingatiwa kuanzia Jumapili na kuhitimisha mapigano ya miezi 15 huko Gaza. Chini ya awamu ya kwanza, mateka 33 wanaoshikiliwa huko Gaza wataachiliwa pamoja na Wapalestina wanaozuiliwa katika jela za Israel. Inaonekana baada ya makubaliano hayo kuna mpasuko wa ndani ya taifa hilo miongoni mwa mawaziri, lakini pia miongoni mwa baadhi ya wanasiasa ndani ya Israel. Smotrich alielezea mkataba huo kama hatari kwa usalama wa taifa na ameeleza hayo katika chapisho kwenye ukurasa wa X mnamo siku ya Jumatano. Anasema, sharti la wazi la kubaki kwetu serikalini ni uhakika kamili wa kurejea vitani kwa nguvu kubwa, aliongeza, akihimiza kuangamizwa kwa kundi la kigaidi la Hamas na kuwarejesha mateka wote makwao. Chama chake pia kimetaka kurejea vitani baada ya awamu ya kwanza ya makubaliano na Hamas kukamilika, kikisema iwapo hakikisho hilo halitatolewa kitajitoa serikalini. Smotrich aliandika kwamba alikuwa na mazungumzo na Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu na anajua madai ya kina ya uzayuni wa kidini na mpira uko mikononi mwake. Maana yake ni kwamba ikiwa hatakubaliana na hilo, ni wazi chama cha Kizayun kitajiondoa katika serikali ya Benjamin Netanyahu na hii itasababisha kuanguka kwa serikali hiyo. Mwanasiasa huyo ameripotiwa kudai uhakikisho wa maandishi kutoka kwa Netanyahu na waziri mkuu alisema kuwa itawezekana kila wakati kurejea vitani. Netanyahu hata aliripotiwa kumwambia Smotrich kwamba Trump ameahidi uungaji mkono ikiwa Hamas haitazingatia makubaliano hayo. Vyombo vya habari vya lugha ya Kiebrania vimeripoti kwamba kucheleweshwa kwa kuitisha baraza la mawaziri siku ya Alhamisi ili kuidhinisha makubaliano hayo hakukuwa matokeo ya Hamas kuunga mkono baadhi ya mikataba na kuunda mgogoro wa dakika za mwisho kama ilivyodaiwa na ofisi ya Netanyahu. Waziri mkuu anaripotiwa kusubiri hakikisho la wazi kwamba Smotrich hataondoka serikalini. Hamas imekataa madai ya kukiuka makubaliano hayo ikisema kwamba imejitolea kwa makubaliano ya kusitisha mapigano ambayo yalitangazwa na wapatanishi. Kwa mujibu wa ripoti za vyombo vya habari vya Israel, waziri wa usalama wa taifa Itamar Ben-Gvir ametishia kukiondoa chama chake pia cha Otzma Yehudit kutoka katika muungano huo iwapo makubaliano ya kusitisha mapigano yataidhinishwa, na amemtaka Smotrich kuungana naye na kuunganisha nguvu ya pamoja. Netanyahu amekuwa chini ya shinikizo kutoka kwa mawaziri na wanasiasa wa siasa za mrengo wa kulia, siasa kali ndani ya muungano wake. Upinzani kwa miezi kadhaa umekuwa ukitoa wito wa kujiuzulu kwa serikali na uchaguzi wa mapema, jambo ambalo Netanyahu amekataa kukubali akidai italemaza serikali na kusimamisha mazungumzo pamoja na Hamas. Basi mtazamaji, hayo ndio tuliokuwa nayo kwa wakati huu. Bila shaka nawe una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News.